Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Katika maisha mwanadamu akishakuelewa mpangilio wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapati tabu. Yoyote muonao aishi kinyume cha mpangilio aliopanga Mwenyezi Mungu, jua sababu ya msingi ni kutomjua Mola wake na kutoyajua mambo ya Mola wake. Yatakiwa siku zote uelewe la shay'a fi tabi'ati yaishu linafsihi, hakuna kitu kimeumbwa kwa ajili kijinufaishe cho wenyewe, hakuna. Utaona wewe kwa mfano maji ya mto, mto haunu yale maji yake, wanaonufaika nao ni wengine. Mto haunwi maji yake ukasema mto leo umejinywa wenyewe. Mto hunufaisha wengine, hayawani, miti, binadamu. Kadhalika hujawahi kusikia bahari imekula samaki wake. Samaki wa bahari, lakini wanaonufaika na samaki ni wengine. Kadhalika hujasikia muembe ukasema leo muembe umekasirika umekula maembe yake. Utazaa matunda, lakini yale matunda atakao kunufaika nayo ni wengine. Kadhalika lile jua halitoki kujinufaisha yeye, latoka kunufaisha viumbe wengine. Jua halinufaiki na jua, wala mwezi haunufaiki na mwezi. Mwezi hutunufaisha sisi na jua hutunufaisha sisi viumbe wengine. Kadhalika utakuta maua yanaonukia vizuri, yasmini, vilua, vikuba, sijui langi langi, kila kinachonukia. Hakuna ule mwasmini ukasema leo naisikia yasmini yangu wenyewe yanukia vizuri. Tunaonufaika na kile chenye harufu nzuri ni kile ambacho sicho kile chenye harufu. Hata yale mafuta upakao, yale mafuta yenyewe hayanufaiki na yale mafuta kusema mimi nanukia vizuri. Ni wewe mwenye kujipaka ndo wasikia ule udi. Udi wenyewe haunufaiki na ile harufu iliyoko kwenye udi, anayenufaika ni mwingine. Kadhalika hayawani ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewapa maziwa, utaona hasemi leo mimi nasikia kiu, ngoja ninunue maziwa yangu mimi mwenyewe. Watakao kunufaika na maziwa yake ni wengine. Kwa hiyo ni kila kitu kikitazama kitwabia yake Mwenyezi Mungu amekijalia kiwe ni manufaa kwa mwenzake. Hii ndiyo hikma Mwenyezi Mungu aliyoipanga. Kwa hiyo tujitahidi na sisi binadamu. Kwa nini sisi binadamu kila mmoja yeye ataka kunufaika yeye tu, anufaika yeye? Na ndio kaona wapata tabu binadamu, hayawani hawapati tabu. Siku moja kuna bwana mmoja alimwambia nyoka, nyi nyoka mmaadui sana. Salala, mtu umepita na shughuli zake ukamuua bila sababu, tena umuue atakula, ungao ukasema una njaa utamla. Basi tu. Manake mara nyingi nyoka wenye sumu hawali, wale walao hawana sumu. Ile minyoka mikubwa ile miandakona, miandakonda sijui anakonda sijui lilitaka liitwe jina anawanda, sio anakonda. Anakonda nalo nene. Ule nyoka wakula watu, wakula wanyama kawaida hawana sumu. Wale vijinyoka vijidogodogo wasioweza kula ndio wenye sumu. Azamwambia wewe lala, hasidi gani wewe? Mtu hakukufanya lolote au hayawani hakufanya, mepita tu kwa shughuli yake, bwa umemdoma. Wallahi sijaona adui kama nyoka. Ule nyoka akamjibu akamwambia, mimi nifanyapo vile fikra yangu huona huyu binadamu yeye ataka kuniua mimi. Sasa mimi ile ni self defense. Lakini nataka nikwambie, ushawahi kusikia nyoka huwapangia nyoka wenzake kuwaua? Lakini ajabu ni nyinyi binadamu, Hutengezeana silaha kila siku ya kutaka kummaliza mwenzako. Wewe ushasikia nyoka sasa ujiandaa namna gani ataua nyoka mwenzake? Si hatuna chuki na wenzetu. Unaponiona mimi nimemuua mwenzangu ni self defense basi. Fikra yangu yanipa huyu atanidhuru, basi kabla hajanipatiliza yeye nimpatilize mimi. Lakini wanadamu miskini, mtu hakujui hata be wala te, sukumia bomu tu, hayakutukana, hayakuomba, hayaamiliana na wewe, hakujui wewe watoka wapi wala wapi. Subhanallah, ajabu. Kila kitu kitabia utaona ni manufaa kwa wenzake, ila mwanadamu hafikirii namna gani mimi nitakuwa ni manufaa kwa wenzangu. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametupa maelezo mafupi ya ukitaka kujijua wewe kwa Mola wako una nafasi gani, akatwambia ahabbu nnasi ila Allahi anfa'uhum linnas, anayependekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, mtu anayependekeza ni yule ambaye kwamba manufaa yake kuwanufaisha wenzake ni makubwa sana. Biqadri ma tanfa'u ghairik biqadri ma tartafi'u ila rabbik, kiasi unavonufaisha wenzako ujue ndo kiasi unainuka daraja kwa Mola wako. Kwa nini tukaambiwa hivi? Kwa sababu hakuna kitu kizito kwa mwanadamu kama kuwa yeye ni manufaa kwa wengine. Kwa hiyo huwezi kupata mapenzi kwa Mwenyezi Mungu ila ikiwa wewe utakuwa ni kiumbe ambaye kwamba wawanufaisha wenzako zaidi ya kuangalia manufaa yako wewe mwenyewe. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa ni kipenzi sana, ilikuwa hamu yake si yeye, hamu yake ni wengine. Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala alihi. Kwa hiyo binadamu peke yake ndo amekhalifu mpangilio ambao kwamba Mwenyezi Mungu ameutaka, lakini vitu vingine vyote vimekubali viwe vita sacrifice kwa ajili ya vitu vingine. Ni mifano nimekupa tofauti tofauti, kila kitu cha nufaisha wenzake. Hizi taa, hizi feni, hili feni halisikii joto wala huku kuzunguka si faida kwake, ni faida yetu sisi. Hata jamaadati zisizokuwa na roho hutunufaisha sisi. Lakini kwa nini sisi wenye akili, sisi tulofahamu risala, hatutukui mazingatiwa katika haya matukio ambayo kwamba twayaona, na sisi tukaiga, ikawa wewe siku zote wafikiria namna gani utaweza kunufaisha wenzako. Waman kana inda nnasi anfa fahuwa inda Allahi arfa, yoyote yule ambaye kwamba atakuwa kwa watu ni mwenye manufaa zaidi, yeye kwa Mola wake ana daraja kubwa zaidi. Kwa hiyo ndugu yangu, jitahidi, angalia ni njia gani wewe waweza kunufaisha wenzako, na ikiwa huwezi kunufaisha basi usiwe ni mwenye kudhuru. Tatizo wengine hawana manufaa ya lolote, ni madhara matupu. La, usiwe namna hiyo. Angalau ikiwa huna harufu nzuri basi usinuke, usinuke. Kiswahili sanifu, ikiwa hunukii na usinuke. Angalau hunuki mafuta mazuri, basi usinuke majasho. Huwezi kumnufaisha mtu hata kwa kilima kizuri. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambiaje, alkalimatu tayyiba sadaka. Basi angalau kwa kilima kizuri, basi hata kwa tabasum, tabasumuka fi wajhi akhika sadaka. Wengine hata tabasamu pia huona atakuwa amekupa kitu. Tabasamu ni kitu bure. Wengine meno yao haya utafikiri ni tupu, hawezi hata kufungua meno mbele ya wenzao zote. Hey. Kwa hiyo tujaribu, jitahidi. Wallahi ni njia nyepesi sana ya kujipatia mapenzi kwa Mola wako. Njia gani? Jaribu kuwanufaisha wenzako. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimi sala. Said Haidar.